Wewe ni mwenyekiti jumuiya ya wazazi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Buhongwa iliyopo wilayani Nyamagana mkoani Mwanza.
Ndio.
Tumeona Mheshimiwa diwani ni mengi ameyafanya ndani ya kata ya Buhongwa, na hivi karibuni tunakwenda kuona shule ya msingi kunako mtaa wa Mang'alanga na mtaa wa Buguku. Yote ni jitihada za Mheshimiwa diwani pamoja na wadau wengine wa maendeleo katika kata hii. Hichi ambacho amekifanya Mheshimiwa diwani kuashiria kwamba watu wanapata maendeleo ndani ya kata hii. Kipi unaweza kuzungumzia hilo swala?
Kwanza Mheshimiwa Diwani Ndugu Kabadi Joseph Bernard amefanya jambo zuri sana, kwa sababu ukiangalia umbali wa kutoka Mwanharanga mpaka Buhongwa shule ya msingi kama mita zaidi ya inaweza ikafika mita 1000. Kwa maana gepu la watoto usumbufu unaenda kuisha, kwa maana sasa hivi Mwanharanga Buguku kutakuwa na neema kubwa sana. Hata pia upande wa Mkorani karibu, kwa sababu huko mpakani huko watakuja kusoma hapo shule hii. Ndio mchi ambao tumeanza kuijenga na mpaka sasa hivi tumeanza uchimbaji wa msingi. Zoezi linaendelea vizuri. Kwanza amepunguza gepu la watoto kuanzia miaka 5. Huwezi kumtoa mtoto miaka 5 kutembea umbali wa mita zaidi ya 1000 kutafuta shule, na akishatoka huko mbali, lazima akishafika shuleni kazi yake ni kusinzia, kwa sababu atakuwa ameshachoka zaidi. Kwa hili gepu litatufanya watoto wetu wapate elimu nzuri zaidi. Tunampongeza Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa mbunge wetu Mabula kupitia Chama cha Mapinduzi.
Kama mzazi na mwenyekiti jumuiya ya wazazi kwa ujumla tu, chama hiki kina mwenyekiti wa chama ambaye ni Mheshimiwa Sylvester. Kipi ambacho unaweza pia ukazungumzia swala zima anavyokilea chama?
Kwanza Sylvester Mgeni kwa jina maarufu Macho, chama kimetulia na kweli tumepata chaguo ambayo wananchi walilitaka, kwa sababu mchuano ulikuwepo kwenye uchaguzi ambao umepita, na sisi tulipenda awe Macho. Kweli Macho, chama kimetulia, hakina shida, na uchaguzi ujao wa serikali za mitaa najua kabisa Chama cha Mapinduzi kitaongoza.
Na pia hivi karibuni mlikuwa na zoezi la kutembelea matawi yote ya ndani ya kata ya Buhongwa kwa ajili ya kuimarisha chama na mengineyo. Pengine kwa ziara hiyo, kipi mmefaidi kunako ziara hiyo?
Kwanza nimefaidi vitu vingi. Kwanza ilikuwa ni ziara ya kuwasalimia wajumbe ambao pia walishiriki kunichagua mimi kama nilikuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Buhongwa. Nilikwenda kuwasalimia na kujitambulisha kwao, wanijue zaidi kwamba mimi ndio mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ndugu LUGIKO Kumbuka, na changamoto ndogo ndogo za kupitia jumuiya yangu ya wazazi pia na chama. Shida kubwa ambayo ilikuwa imenipeleka nyingine, hili zoezi la ulawiti na wanasema na ndoa ya jinsia moja na usagaji tumelizungumzia sana, kwa sababu tumezunguka kata nzima. Changamoto hiyo ipo na inazidi kuwa kubwa zaidi, ambayo sasa sisi jumuiya ya wazazi tukaona tuinuke tutembelee matawi yote 8 na tumepeleka ujumbe, na kweli hili tatizo tumelikuta lipo kwenye mitaa.